Na Kasisi Ezekiel Odero ameelekea mahakama kuu kutaka kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa msajili wa vyama kufutilia mbali usajili wa kanisa na kituo cha maombi cha New Life.
Mhubiri huyo amesema kuwa hatua ya serikali kufutilia mbali usajili wa kanisa lake ni kinyume cha sheria na maagizo hayo yasitekelezwe. Maelezo zaidi ni katika Mizani ya Haki.
Kupitia mawakili wake, Ezekiel Odero anataka mwanasheria mkuu ashughulikie suala hilo kwa muda wa siku 90 kuanzia leo.
Whatever hunt it is, it is in a bid to frustrate the pastor, Pastor Ezekiel, from carrying out his ministries, because he has a very big conference coming up and they want to frustrate that. But we acting very speedily because the defense never rests.
Alishangaa kwa nini tangazo hilo lilichapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali leo, ili hali uamuzi wa kufutiliwa mbali kwa usajili wa kanisa lake ulifanyika mwezi Mei mwaka huu.
Pastor Ezekiel has written and will give the media and the whole country more than 20 letters demanding for the file to be available. Those letters have been received by the Registrar of Societies. No action has ever been done.
Kupitia tangazo kwenye gazeti hilo mnamo tarehe 3 mwezi Agosti mwaka huu, makanisa mengine manne yaliagizwa kufungwa. Makanisa hayo ni pamoja na Good News International, Helicopter of Christ na shirika la wakazi wa Royal Park Home Owners Estate huko Lang'ata. Kwingineko, mwanamke mmoja ameshtakiwa kwa tuhuma za wizi wa majeneza mawili katika chumba cha kuhifadhi maiti cha St Augustine katika soko la Kenyatta jijini Nairobi.
You stole two coffins valued at Kenya shillings 90,000 and 26 pieces of coffin handles valued at 117,000, the property of St. Augustine Funeral Services, which came to your possession by virtue of your employment. Is it true or not true?
Maureen Hikani ambaye alikuwa mwajiriwa katika chumba hicho cha kuhifadhi maiti alikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana kusubiri kusikilizwa kwa kesi hiyo.
So a cash bill of 100,000 with one contact person. And then the matter will be heard before court number 6 and it will be mentioned before that court on the 30th of August.
Michael Mwandiga, Darubini Wikendi.